Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtu ameandika, boss, mbona viewers wameshuka? Hii ni michezo ya hapa na pale ambayo najua kuna watu fulani wanaichezea, lakini msiwe na wasiwasi. Tuko na live hapa, tuna view tumeiangalia hapa, iko vile vile, haina shida. Umeelewa eh? Nyie endeleeni kuangalia video, enjoyini na wala msitie na pressure wala nini, sababu naona hivi vitu sasa vimezoeleka sasa kufanyika, kwa sababu vinatokea kwangu peke yangu na vitu kama hivi. Haina haja ya kumfuatilia mtu kila wakati, lakini sisi tuangalie video na tuenjoy, lakini viewers wako vile vile, ila wana display tofauti hapa. I wish niwaonyeshe hapa post ziko ngapi viewers so far. So far hawa hapa hawa ni.
Sawa, kumeibuka na malalamiko kwenye mtandao wa YouTube baada ya wimbo wa King Kiba na uzungumzia Dodo. Nilikupa updates kuhusiana na video mpya ambayo ameitoa Alikiba. Sasa kuna malalamiko ambayo yametolewa. Pia Hamisa Mobetto ni miongoni mwa aliyetoa malalamiko kuhusiana na ambacho kinazungumzwa kwamba fitina ambazo zinafanywa kwa kuwashusha views. Though anyway, taongea hapa pia ama nitakufahamisha hapa ambavyo imekuwa ikizungumziwa na malalamiko ambayo pia yamekuwa yakitokea ama malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya wasanii ambapo wanakuwa wameweza kutoa kazi zao. Sasa wimbo wa Alikiba Dodo ni miongoni mwa wimbo ambao pia umeonyesha kwamba watu wameanza kulalamika ama kuna tuhuma kwamba kuna watu ambao wanacheza nayo kule kwenye mtandao wa YouTube na kuweza kuishusha views ama kuweza kuwapunguza watu ambao tayari wameshakwisha kutazama mpaka hivi sasa. Wimbo huo kwa namna ambavyo unaonekana kupitia kwenye mtandao wa YouTube ni kwamba ulikuwa tayari umeshafikisha views ama wafuatiliaji milioni 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube, lakini baadaye walikuja kuonekana wameshuka na kufikia tena 700,000 na kama na 11,000 hivi. Kwa hiyo walishuka kutoka kwenye milioni 1 mpaka kwenda kwenye 300,000. Kwa hiyo kwa namna ambavyo issue inazungumzwa ni kwamba watu wanasema kuna fitina ambazo zinafanyika ama kuna watu ambao wanafanya fitina, wanacheza na hiyo views, na kwa maana ya watu ambao tayari wameshakwisha kutazama wimbo huo kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Hamisa Mobetto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika pia kuhusiana na ambacho kinaendelea ama ambacho kimeonekana sasa hivi na pia mambo ambavyo yanakwenda. Ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, maendeleo ya sanaa Tanzania yana changamoto nyingi sana. Mtu anapofanya kazi yake anaweka ubunifu, muda, pesa na mengine ambayo ni mengi sana. Anafanya kazi kwa umakini ikiwa ni hamu ya kuwapa mashabiki wake vitu ambavyo wanatamani kuona au kuweza kusikia. Anapofanya hivyo, anapokelewa kwa kishindo kikubwa na mashabiki wake. Kitendo hiki badala ya kuwagusa wengine na kuweza kuwapa changamoto ya kufanya kazi bora zaidi, kinawafanya wapoteze usingizi kutafuta mbinu za ulaghai kuweza kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. From 1 million down to 700,000 K. Inauma sana, ila kazi nzuri ni nzuri tu na kila fitna ina mwisho wake. Dodo halianguki ng'o. Ukitaka kuchuma shurti upande mti na mwembe huu mrefu, dodo lake haliangui kwa jiwe. Hamisa Mobetto ameandika hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya hicho ambacho kinazungumzwa kwamba kuna fitina ambazo zinafanyika ama kuna watu ambao wanacheza na hiyo account na nini kwa kuhusiana na views ambao wapo wanashuka. Baadhi ya maoni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, kuna watu tofauti tofauti ambao wamecomment. Kuna mmoja ameandika kwamba fact, alafu akaweka emoji ya msuli hivi, alafu mwingine amecomment, huyu ni Esha Buheti, ameandika hivi, wewe ndo umeyataka yote haya. Alafu Hamisa Mobetto amemjibu na kusema kwamba makubwa sa mimi nimefanyaje jamani? Ndivyo ambavyo amemjibu. Mwingine anafahamika kama Eli, ameandika hivi, hapana jamani, hapana, mimi YouTube siendi tena kwa leo, hapana, siwezi, huu ni ujinga na ni too much. Ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Hamisa Mobetto amemjibu na kumwambia hebu kaza, hakunaga kukata tamaa. Ndo jibu la Hamisa ambalo amelitoa. Mwingine anafahamika kama Young Chiteme, yeye amesema kwamba kazi ipo, hii ndo Tanzania bwana. Yaani leo nimeshuhudia kwa macho yangu, ila ndo inavyotakiwa, maana bwana mkubwa angevimba sana. Ndivyo ambavyo ameandika ama ndo alichokikomenti kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Mwingine ameandika anasema kwamba we dada, angalia ndoa za watu ujue. Hivyo tu, ama hicho ndicho ambacho amekiandika. Lakini comment ya mwisho naisoma, huyu ni Silu_shilingi, yeye amesema kwamba kweli dada, inauma sana, yani acha tu, kama sisi mashabiki ndo tunaumia sana, ila Dodo halianguki. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameyaandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, baada ya Hamisa pia kuweza kuaddress ama kuandika kuhusiana na kinachotajwa kwamba ni fitina ambazo zinafanywa za kuweza kushusha views kupitia kwenye wimbo mpya wa Alikiba Dodo, na mwenyewe amesema kwamba Dodo halianguki kiurahisi. Kwa hiyo acha wapambane ambavyo wanapambana, lakini Dodo haliwezi kuanguka kiurahisi. Lakini hii sio kwa mara ya kwanza, yani sio mara ya kwanza tuhuma ama msanii kuweza kulalamika kuhusiana na views kushuka. Siku chache hivi zilizopita, mrembo mwingine kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, namzungumzia msanii Nandy, pia alilalamikia juu ya kitendo hicho ambacho pia na yeye alikuwa akiona views wakipanda, lakini pia views walikuwa wanashuka. Yani kuna muda unakuta wameongezeka, lakini akirudi anakuta views wameshuka. Alilalamika Nandy na aliweka pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa pia na Nandy naye alikuwa anamfanyia fitina ni nani sasa? Lakini moja ya wataalamu wa masuala ya mitandao niliwahi kumsikiliza, aliwahi kuzungumzia pia issue ya watu kuzungumzia kwamba masuala ya views lakini pia subscribers, na aliwahi kuweka wazi, na mzungumzia MX Carter ambaye ni miongoni mwa mtu ambaye ana deal sana na masuala ya mitandao ama ni mtaalam sana wa masuala ya mitandao. Aliwahi kuzungumza na kuweka wazi kwamba issue maybe ya kununua views ama kuongeza views, alisema kwamba ni issue ambayo haiwezekani kwa sasa hivi, yani ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika na mtu yeyote. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni kitu ambacho hakipo, na aliwahi pia kuelezea kwamba kuna wakati YouTube wanapitisha robot kwa ajili ya kuweza kusafisha. Kuna views wengine ambao huwa wanasema kwamba ni views ambao ni fake, ama mtu anaweza akafungua tu kidogo hivi alafu akatoka. Kwa hiyo baadaye ile robot likiipitia linaondoa na wanabaki wale views ambao ndo halisi. Kwa hiyo ikitokea hivyo kwa masuala ambavyo pia yamekuwa yakizungumzwa kwamba inawezekana wamepitisha na wamechuja, basi waliobaki ndo watu halisi ambao wameutazama. Kwa mujibu wa MX Carter, niliwahi kumsikiliza kwenye interview moja hivi, aliwahi kuzungumzia kuhusiana na hayo masuala. Kwa Alikiba sawa, wanasema fitna. Kwa upande wa pili ndivyo ambavyo inazungumzwa ama ndio ambao wanatajwa. Lakini sasa kwa Nandy naye vipi, kwamba ni nani ambaye alikuwa anamfanyia hizo fitna ama ni nani ambaye anacheza na hizo akaunti. Kwa ni malalamiko ambayo yamekuwa yakizungumziwa ama ni kitu kingine ambacho nimekisikia kimezungumziwa pia kwamba kuna hiyo kufanyiwa fitna na nini, lakini kwa mujibu wa mtaalamu ameshawahi kuzungumza kuhusiana na hilo na akasema kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo iko hivyo, ila mimi nimekutana hayo malalamiko pia na nikaona pia niweze kukufahamisha kwamba video tayari ilikuwa imefikisha views 1 million, kwa maana ya milioni 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube, lakini sasa hivi views wameshuka, wamebaki nafikiri 700,000 hivi. Ndicho ambacho kinazungumzwa na Hamisa ni miongoni mwa mtu ambaye amelalamika na kuweza kusema kwamba watu wanapambana kumshusha mtu fulani lakini haiwezekani, na mwenyewe amesema kwamba dodo halianguki kiurahisi. Kwa hiyo wanaosubiria dodo liweze kuanguka watasubiri sana. Views 700,000 sasa hivi baada ya siku moja baada ya wimbo huo kuweza kutolewa na kuwekwa kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Alikiba official video Dodo, Hamisa Mobetto ametumika video vixen humo ndani. Hujapata time ya kuweza kuicheki, basi nenda YouTube sasa hivi na kuachia time kaitazame hiyo video, then uweze kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa King Kiba. King is back, wenyewe wanasema hivyo. Na mtazamo gani ama una maoni gani kuweza kushare kuhusiana na hili, kwa namna ambavyo pia wewe unaelewa kuhusiana na masuala haya ya kimitandao, pia namna ambavyo pia imekuwa ikizungumziwa kwamba views na nini, watu wamekuwa wakilalamika, na upande wa pili umekuwa ukitajwa mara nyingi zaidi, na zungumzia upande wa WCB ama Diamond. Imekuwa hivyo. Mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa kwanza kila siku kila wakati kuweza kufikiwa na info hizi na nyingine nyingi ambazo zipo kwenye trend Bongo, na bila kusahau nje ya Bongo. Kwa urahisi join tu kwa kusubscribe, na ukishafanya hivyo basi tayari unakuwa umeshakwisha kutengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kucheki kwenye Twitter pamoja na Instagram, then ukanifollow kunimention na tumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Mombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.